Oh yes, kocha mkuu wa Yanga na mzungumzia Zlatko Krmpotić anasema hivi, umahiri ambao wameonyesha Tuisila Kisinda, Mukoko Tonombe pamoja na Yacouba Songne, wachezaji hawa mpaka sasa unaweza kunisukuma kuanzisha katika mechi inayofuata ili kuona tutapata matokeo mazuri tofauti na yale ambayo tuliweza kuweza kuyapata awali. Umahiri ambao wameonyesha wachezaji hao mpaka sasa unaweza kunisukuma kuanzisha katika mechi inayofuata ili kuona kama tutapata matokeo mazuri tofauti na yale ambayo tuliweza kuyapata mwishoni mwa juma lililopita. Ni kauli ambayo amenukuliwa nayo kocha mkuu wa Yanga, na hii ni kuhusiana na uwezo ambao wameonyesha nyota hao kwenye mazoezi ya timu ambayo Yanga wanaendelea nayo pande za Kigamboni ambako wamejichimbia huko na kwa ajili ya kuweza kujiandaa na michezo mbalimbali ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Yako mengi zaidi ambayo amenukuliwa nayo kocha Zlatko, na mimi nitakufahamisha hapa yote kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante na big up kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kila siku na kila wakati. Unaweza kutufollow kwenye Twitter pamoja na Instagram, Voice Kitaa TV, au ni follow pia mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Instagram au Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOYEVA Eva Kiswahili. Mpango mzima utakuwa ni hapo na tutapiga stori nyingine nyingi zaidi. Kazi ni moja tu, kuweza kuhakikisha kwamba taarifa zote ambazo ziko mjini zimenifikia, basi nazifikisha pia kwako uweze kufahamu ama kujua mengi zaidi ambayo yanaendelea. Msebia Zlatko Krmpotić kuna kitu ambacho amekiona kwa wachezaji watatu akijiandaa kuweza kuivaa Mbeya City siku ya kesho. Zlatko anasema kwamba mapambano kwa wachezaji wote wa Yanga ni ya hali ya juu mazoezini, manake ni kwamba watu wanapiga kazi kweli mazoezini ambako wameweka kambi pande za Kigamboni kule ambako wamejichimbia, na anasema kwamba ili kunishawishi, lakini Tuisila Kisinda, Yacouba Songne na Mukoko Tonombe ni mafundi na mpaka sasa wako vizuri zaidi. Anasema hivi, namnukuu, sina muda mrefu ndani ya timu, lakini nikianza katika mechi ya kwanza ambayo tulicheza na Tanzania Prisons, mtu kama Tuisila Kisinda na Son pamoja na Mukoko walitimiza majukumu yao ipasavyo licha ya kuingia kipindi cha pili, lakini yale ambayo niliyoelekeza walienda kuweza kuyafanya. Wachezaji hao hawakuishia hapo, kwani hata katika mazoezi yetu ya kila siku kila mmoja amekuwa akifanya vizuri katika majukumu ya nafasi yake, jambo ambalo nimeona ni kitu kikubwa sana kwao ambacho wanacho wachezaji hawa. Umahiri ambao wameonyesha wachezaji hawa mpaka sasa unaweza kunisukuma mimi kuwaanzisha katika mchezo wetu unaofuata ili kuona tutapata matokeo mazuri tofauti na yale ambayo tuliyapata kwenye mchezo uliopita. Akaendelea kusema Zlatko kwamba kikubwa ambacho naangalia wakati huu ni kutoa nafasi kwa kila mchezaji ambaye anafanya vizuri katika mazoezi na hata mechi husika, ili kuona tunabadilika na kupata alama tatu bila ya kujali tumefunga mabao mangapi. Kazi nyingine ambayo ipo ni kuhakikisha kila mchezaji anabadilika na kufanya kazi yake kama ipasavyo, tena katika kiwango cha juu, ili kupata nafasi ya kuweza kucheza ama ili kuweza kupata nafasi ya kuanza katika kikosi cha kwanza. Lakini nimeona kuna baadhi ya wachezaji wapo tayari kwa mashindano lakini kuna wengine bado wapo katika viwango vya kawaida, wanatakiwa kubadilika katika hilo, kwani Yanga ni timu ambayo inahitaji matokeo mazuri zaidi kuliko jambo lolote lile kwa wakati huu. Na muda huu kuna baadhi ya wachezaji kama Kisinda na Mukoko Son wameonyesha mwanga, na katika siku zijazo na imani idadi hii itaongezeka kutokana na wachezaji wangu wengi kuwa na vipaji. Naishia hapo kwenye kumnukuu kile ambacho amekizungumza kocha Zlatko Krmpotić kuhusiana na wachezaji wake. Maana yake ni kwamba tunasema kwamba anawaaminia wachezaji wake na ana imani kubwa kwamba nyota hao kuna kitu wanacho, na kwa jinsi ambavyo wamekuwa nao katika mazoezi kwa siku chache mara baada ya yeye kuweza kukabidhiwa timu hiyo, ameona vitu vya tofauti kwenye miguu ya nyota hawa. Ana imani kwamba wanaweza kumsaidia kuweza kupata matokeo ya ushindi. Si hawa tu bali amesema hata nyota wake wengine wengi ambao wapo katika kikosi hicho, kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, ana imani kwamba pia na wenyewe wataendelea kuweza kuonyesha vitu vyao, kwa sababu ni watu ambao wana vipaji, ni watu ambao wana uwezo mzuri. Kwa hiyo ni swala la muda tu, lakini hao ni wale ambao kocha Zlatko kwa mujibu wake amesema kwamba kuna vitu vya tofauti ameweza kuweza kuviona, na tutarajie sasa wavionyeshe uwanjani kwenye michezo ya kiushindani, kuachilia mbali kwenye mazoezi ambayo wamekuwa wakifanya. Vile vitu wavilete kutoka mazoezini kuja kwenye mchezo wa ushindani. Kesho Yanga atakuwa na kibarua dhidi ya Mbeya City kwenye uwanja wa Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam, na ikumbuke utakuwa ni mchezo wa pili kwa Yanga, na wanahitaji alama tatu muhimu sana kwao ili kuweza watuliza mashabiki kidogo, kwa sababu weekend iliyopita kama yalizuka baadhi ya maneno wakaanza kuzungumza sana. Big up naitoa kwenda kwa Patrick Dominic kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Patrick Dominic, mkaribishe bwana na rafiki yako na mtu mwingine pia wa karibu yako. Lakini pia big up sana kwako Oswald Francis pia kwa kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV. Lakini pia big up nyingine kwa mtu anafahamika kama Dada Simi, Dada Simi ndivyo ambavyo anafahamika. Lakini naitoa big up nyingine pia kwa Juma Said pamoja na Star J, lakini pia Godi Mobile Tech, wengi ambao pia wako wanaifuatilia Voice Kitaa TV. Ya mwisho hii hapa inakwenda kwa Zaruna Mwanajimba pamoja na Petro Mwalongo, mabalozi hawa wa Voice Kitaa TV na wanafamilia pia, na wengine wengi ambao pia big up mtaendelea kuweza kuzitoa kwenye taarifa zetu mbalimbali. Mtazamo wako muhimu sana, maoni yako kuweza kuiandika na nitapitia kama ambavyo nimefanya kwa wengine. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe. Mziki ni mzito, kesho na kazi bado ipo.
Wape salamu.